Tuungane tena katika kuitazama hatua hii ya 8 inaitwa Upanga wa Haki. Mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya 7, Shiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza aliingia mjini. Ninawakaribisheni katika hatua hii ya 8 tuweze kuona nini kinafata. Hii hapa Upanga wa Haki.
Neden sizin gibi beceriksiz askerleri gönderdi Sultan?
Bazı cenkler
Kwa nini usipigane wewe mpaka unamsubiria Sultan?
kazandırsa devlete faydası o kadar çoktur.
Na kuwa na faida nyingi sana za mimi kuwa hapa.
Yapamayız. Tasalanma. Bir gün bir akıncı kelleni almak için çıka gelir.
Ben diğer Sırp krallarını
Mimi ni mimi na mimi ndo mfalme, hakuna mwingine.
Sultan Mehmet'in kafatasından şarap içmeden ölmeyeceğim.
Na nataka nikwambie sintokufa mapema kama unavyofikiria wewe.
Bizans İmparatoru
Ngoja nikwambie, miaka 3 iliyopita palikuwa na mfalme alikuwa na jeuri kama wewe.
surlarını başına geçirdi.
Lakini jeuri yake
1000 yıllık Roma ayaklarımızın altına
haikumsaidia chochote kile.
Ayasofya'da ezanı Muhammedi ile nurlandı.
Mimi ningekushauri ya kwamba rudi nyuma, utubu,
Sana tavsiye derhal aman dile.
na ikiwezekana uombe msamaha kabisa kwa Sultan.
Mara'yı serbest bırak. Bizleri de azat et. Yoksa kurtuluşun olmaz.
Utakuja kujuta na utakuja kufa kifo kibaya sana wewe.
Ben Kral Lazar.
Mimi ni mfalme Lazar,
Değil Deccal Sultan'ın dünya üzerime gelse hiç ödemem.
sio yule sultani mpinga Kristo.
Şimdi senin kelleni alıp sultanına gönder.
Nataka ukae ukijua kwamba mimi sintokufa.
Despina Maria Brankovic.
Princess Maria anakuja mkuu.
Baba.
Baba. Princess Maria anakuja kwa babake ambaye ndio mfalme kwa sasa. Na mzee akamwangalia mtu ambaye ameingia naye Princess Maria ni kama anamfahamu, na tena anamfahamu vizuri kabisa. Lango likafungwa.
Kral Lazar.
Mfalme Leza,
Akıncıların saldırısına uğradık.
tulishambuliwa na wavamizi njiani, lakini kuna huyu kijana na dadake wakanisaidia.
Kurtardı beni.
Inasemekana bwana na dadake ndio wamemsaidia Princess Maria ambaye kwa sasa babake ndio mfalme anaitwa Lazar. Watu nafurahi kuwa wanapiga mma.
Şövalye Ricardo ve onun güzel.
Kama huyo anaitwa Ricardo na dada yake mmeweza kumsaidia binti yangu na kumleta ndani ya ikulu akiwa salama.
Artık sizlere duyun. Misafir etme.
Sıkıcı bir yolculuk hayal ederken bugün Büyük Kral Lazar'ın sarayında misafir.
Ni jukumu langu la kuweza kumsaidia kila mmoja mfalme.
Ne kadar gurur duysan az abi.
Haijalishi alikuwa ni nani, kakaangu ni mwema sana kuwasaidia watu.
Kardeşimi Türk Paşa'nın koynundan kurtarmanın mükafatı bu olsa gerek.
Sihitaji malipo ya kunilipa kwa ajili ya kumsaidia binti yako. Lakini unapokuwa kwetu sisi lazima uwe jasusi. Yaani uwe mpelelezi. Ukubali kufanya kazi ya upelelezi na sisi.
Una grande folla di ebrei impararono che Gesù era in Betlemme.
Ili niamini kwamba wewe sio msaliti,
Non solo per Gesù,
na umemsaidia binti yangu kwa moyo mmoja.
che fu resuscitato per mano di
Kuna mtu hapa nataka umtolee hukumu, umuue kwa mikono yako. Ricardo anasema ndio, niko tayari.
Progettarono di uccidere da
Niko tayari kufanya kazi na nyinyi na niko tayari kufanya chochote kile mtakacho.
Ebrei credevano in Gesù.
Na mimi nakuheshimu wewe ukiwa kama mfalme. Mfalme Lazar.
Hayatımı Türklerle savaşa adadım.
Maisha yangu yote ni ya kupambana na Waturuki.
O yüzden düşmanımı çok iyi tanırım.
Waturuki ni maadui zangu milele. Nawachukia sana.
Ancak siz anlaşılan Sultan Mehmet'i yeterince tanımamışsınız.
Ne demek o?
Una maana gani kusema hivyo?
İzin almadan ilan ettiniz.
Nataka utangaze ufalme wako kila mahala, na mimi mwenyewe niko tayari kutangaza ufalme wako,
Üstelik onun çok sevdiği akıncıları zindana attınız. Ancak
kuwafahamisha kabisa kuwa wewe ni mfalme Laiza,
çıkmadı.
na imani Sultan hataweza kuugusa.
Size saldırmasını bekliyorsunuz.
Hakuna kusubiri mpaka tunakuja kushambuliwa.
Bildiklerini anlat şövalye.
Sultan Fatih sizin bu hareketinizi hesaplayarak yönünü değiştirdi. Oraya
Mwelekeo nauona mimi wa Sultan ni mwelekeo wa kushindwa.
derin nefes alabilirsiniz. Türkler buraya
Kuanzia sasa Sultan ataanza kupumua kidogo kidogo, ahesabu masaa ya kuendelea kuishi duniani. Unaongea nini wewe?
Kimsin ki sultanımızın
Unamwomba Sultani afe?
Ha?
Ha?
Koca ihtiyar.
Wewe mzee,
Milletinizi Tanrı'nın has kulları yıkacak.
hali yako haikuruhusu kubishana na mimi. Tulia kwanza.
Misin şövalye?
Adımın Ricardo olduğu kadar eminim. Gelirken Türk
Naomba kila mmoja nifahamu mimi naitwa Ricardo,
akıncılar da Mora'ya doğru harekete geçti.
mpinzani wa Waturuki ambaye naweza nikawaangamiza Waturuki muda wote. Safi sana Ricardo.
Zamanı böylece yakalamış oldu.
Huyu mzee tulimkamata na yeye ni Mturuki, na yeye ni kiongozi wa wapiganaji wa Kituruki.
Bu Akıncı Bey'in şerefini
Hebu naomba umfyeke, umuue kiongozi wa Kituruki wa kundi la wapiganaji, muue. Ricardo anapewa kazi ya kumuua.
Hiçbir kuvvet deviremez. Biz canlarımızı feda
Simba wa kweli wa Mungu hawezi akaogopa.
razı olduk.
Sustur şu Akıncı Bey'ini.
Maneno yake hayawezi akakuogopesha Ricardo. Mleteni hapo afe. Niacheni. Anamsogelea. Mzee anamfahamu kabisa kwamba ni nani, na hawakutaka kujionyesha kama wanafahamiana, ya kwa wote ni Waturuki.
Hadi.
Njoo
Şu işi şövalye bozuntusu.
maliza kazi yako ambayo imekuleta hapa kwangu.
Ne o?
Tunataka kuniua?
Aşağılık herif.
Unaogopa nini?
Ölsem de gam yemem gari.
Nifyeke.
Biz devletin uğrunda feda edilenler kadar devlet olduğuna inanırız. Biz kendi yola.
Nitakufa kwa ajili ya nchi yangu, nitapigania jihadi.
Nizam-ı aleme kavuşsun. Devletimizin itibarı ebed değil.
Nikifa mimi, kuna wengine wapo.
Hadi.
Maana katika dunia hakuna atakayeishi kwa muda mrefu. Niwe kama muda wangu umefika kufa, nife niepukane na mateso.
Bitir şu işi.
Niwe nasema.
En la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden
Alipiga kwanza dua yake hapa
Resulullah.
pale pale. Kweli Ricardo akamchoma na kile kisu alichokabidhiwa pale na mfalme Laiza. Alichukua ufalme kwa nguvu na kujitawadha kuwa yeye ni mfalme. Alimchoma kisu mzee huyu maskini, lakini mzee anajua kabisa kwamba kijana huyu amefanya kwa sababu gani. Taratibu anaenda chini, lakini huku naye pia machozi yanamtoka. Ana sababu kubwa sana ya kuyafanya haya yote. Sijajua alikuwa anaepusha nini. Kaweka kisu pale kijasiri, afa anaondoka. Mfalme kwanza akamwambia, safi sana,
Ne alacak yiğit şövalye? Bir gün daha
Mungu atakupatia nafasi kubwa sana ya kuendelea kuishi katika dunia, kijana Ricardo.
sonra şu zindana attırdım akıncıların kellesini. Birlikte alırız ha?
Basi utakuwa ni mtu ambaye nakuaminia kwa ajili ya kuwafyeka hawa Waturuki vichwa vyao.
Güzel.
Kila heri nakutakia, umefanya kazi nzuri sana. Ricardo akiwa yuko na yule binti Ricardo nikimekuta haamini alichokifanya.
Ricardo?
Nafsi yake kweli inamsuta na Alichokifanya kumule mzee anajijutia. Sasa sijajua kwa nini anajijutia na aliyekuwa amefanya mauaji, na mzee alimwambia kwamba kufa kwake bado kuna wengine wapo watakopigania jihadi, yaani watapigana mpaka kufa kwa ajili ya nchi yao. Hatua hii ilikuwa ni ya nane. Hebu ngoja tuishie hapa, tuangalie hatua ya tisa, inaitwa Upanga wa Haki. Bado uko na mimi Shiganga Professional the Kiss Guy, yule yule msukuma wa kwanza aliyeingia mjini. 0655284576 tunawasiliana. Yajayo ni mazuri sana. Tuangalie hatua ya tisa baada ya kumaliza kutazama hatua ya nane. Bye bye.